Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya Fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Dar Fresh, your healthy choice.
Mume wangu, mbona umenishikia shoka?
Umefuata nini nyumbani kwangu? Sitaki ukanyage katika hii nyumba. Iwe ni mwanzo na mwisho kufika katika hii ardhi. Elewa, nimebadilika. Nahitaji kuishi maisha yangu. Usikanyage tena hapa.
Mungu, mimi mke wako, naachaje kufika kwangu?
Sitaki ukanyage tena hapa. Kwa nini unaeleweshwa uelewi? Sitaki nikuone tena katika nyumba yangu. Alafu wewe kichwa chako kina kitu gani? Unaeleweshwa jambo moja uelewi? Nakupasua na shoka, alafu niangalie katikati ya ubongo wako kuna kitu gani? Eh? Salamu alaikum. Alaikum salam. Zeni mzee. Mzee.
Kwa ndo maamuzi yako ya mwisho haya.
Hayo ndo maamuzi yangu Kamugisha, lakini pia siwezi kulaumu kwa sababu moyo wako ndivyo vile ambavyo unavyohisi. Lakini tofauti na hivyo, mimi nina hisia na mwanaume mwingine kabisa. Yaani ambaye kila nikilala nikiamka, yaani na imani kabisa atakuja kuwa mume wangu na atakuwa baba wa familia yangu. Nampenda sana.
Hivi hapo hapo kwenye mwanaume ambaye unampenda yeye. Hivi kwa fikra zako kwamba hapa kijijini kuna mwanaume gani ambaye wewe unaweza ukawa naye ambaye atakufaa kwamba utaishi naye kwenye ndoa?
Kamugisha, wanaume wapo wengi sana. Isipokuwa unaweza kuzungumza hivyo kazungumza kwa sababu kwa kuutetea moyo wako. Lakini tofauti na hivyo, mimi ni mwanamke ambaye nina hisia na mwanaume mwingine wapo.
Okay, sawa. Mimi naona mambo tu yasiyo mengi. Naomba nimjue huyo mwanaume ambaye unasema kwamba una hisia naye wewe.
Mapenzi yafichiki hata siku moja. Ipo siku utakuja kumjua.
Mese, kuwa mwazi basi. Si jambo la kunambia leo kwamba hata kama itafika hiyo siku, lakini yote hakuna kitakachopingika kama wewe mwanaume unampenda sawa hivyo. Sasa si unaambie ni mwanaume gani huyo?
Unataka kumjua? Sio mwingine Kamugisha, ni kaka yako Kijiko. Kijiko nampenda sana.
Yaani nampenda kila nikilala nikiamka. Yaani na imani kabisa atakuja kuwa mume wangu na atakuja kuwa baba wa watoto wangu katika familia yangu. Kinachokuchekesha?
Okay, sawa, nimekuelewa.
Kuna lingine zaidi ya hilo?
Nimekuelewa.
Basi nikutakie siku njema.
Wakashina. Wakashina. Wenga. Wenga mdaru gwako kwarumuka. Wakashina. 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 Ah, wajini raha. Yaani hapa nikiingia katikati ya barabara nikiona gari nakimbia. Ndio jini yule ambaye naogopa magari lakini binadamu siwaogopa. Bwana kweli. Eh? Yaani tubaki humu humu tu. Raha bana. Jini wana maana, jini wana maana. Jini wana maana.
Masogange, unajua ni mwanamke mrembo sana, na watoto wa mjini wanasema wewe ni fiskali. Labda tu nikwambie kitu kimoja, nakupenda na nisingependa penzi letu lishie njiani. Basi
Usijali. Kwani mimi nani aloanza kumtafuta mwenzie si mimi?
nakumbuka wewe ndio umeanza kunitafuta kweli.
Basi siwezi kukuacha, usijali.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi naomba niendelee kusindikiza basi.
Usijali, wewe rudi tu nyumbani, mimi nishafika tayari.
Hapana, ningependa nikusindikiza hata mpaka pale Mwembeni.
Usijali bebe, nishafika tayari. Wewe nenda tu nyumbani.
Okay, basi hamna shida.
Sawa.
Lakini namba yangu si unaikumbuka?
Naikumbuka na ninayo, nikifika tu nyumbani nakutafuta.
Oh, basi sawa.
Yule nani, mbona kasimama kule?
Yule ni ndugu yangu anaitwa Kamgisha. Naweza nikasema ni last born wetu. Sisi tumezaliwa watatu, kuna kakangu Mkojani pamoja na mimi, alafu wa mwisho ni yeye.
Oh, Kamgisha. Sawa.
Okay.
Haya basi mimi naenda.
Sawa, hamna shida.
Bye.
Okay. Bye.
Kitu gani unachokiangalia kule?
Asina maana ulikuwa hujaniona hapa, si nimesimama na shemeji yako mtoto mmoja hivi mweupe piskali fulani hivi hii. Sasa vitu gani vya kuniuliza? Si muona kabisa nilikuwa nimesimama naye hapa rafiki yangu.
Mke wangu, kitu gani kinachokukimbiza? Mke wa mtu unakimbia mbio huku na hema, ni nani ambaye anakukimbiza? Unajua vitu vingine unaweza kuonekana mwehu, ikaonekana Mkojani ikawa mwanamke mwehu. Wewe ni mke wa mtu. Mke wa mtu unakuwa una stara. Hata kama unaenda dukani, mke wangu, na unakimbia mabio yote hayo, manake kuna mbio alafu kuna mabio. Hayo ni mabio. Ni nini mke wangu jamani? Eh? Raula mke wangu, kwa nini unapenda kujitia pressure? Eh?
Mkojani, mimi sio mke wako tena.
Sio mke wangu kivipi? Hebu acha masiara bwana. Sio mke wangu wakati nimekutoa love bite shingoni afu useme sio mke wangu. Kivipi yani?
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Acha kuvuta bangi. Umeelewa? Yaani bangi unayoivuta sasa hivi inakupelekesha tofauti. Yaani nafikia hatua bro, sasa hivi unasimama njiani, unashika hivi, unabusu, inafikia hatua unainua hivi mikono, unaagaaga watu ambao hawaonekani. Ndio nini sasa hivi? Si mambo ya kujidhalilisha, unadhalilisha familia mzee.
Hivi ndugu yangu umeamua kunitusi, si ndio?
So kutusi, si kama una itikadi hizo, si ukae nyumbani kwako utulie babu.
Ina maana mimi navuta bangi.
Unavuta bangi.
Mimi navuta bangi.
Sasa kama mtu hauvuti bangi unasimamaje njiani unaanza kufanya fanya vituko hivi?
Babu, mimi nimesimama na mtoto wa kike hapa, hujaona piskali fulani hivi?
Piskali gani?
Si yule mtoto mweupe nimesimama naye, na maana unakuja kabisa, si nimesimama naye hapo unaniona?
Sasa mimi nikufundishe kitu kimoja. Wewe kama unataka kumfata mwanamke, unataka kumtongoza, nifate kwa muda wako, njoo nikuelekeze jinsi ya kumapproach mwanamke mpaka anakubali. Lakini sio ifikie hatua ukae tu njiani uanze sijui ni nini, sijui vitu gani vitu gani. Na hiki kitu ambacho unakifanya hapa ndio kimenipa picha nzima ya huko nilipotoka. Naona majibu ni yale yale. Mimi nimekuja hapa na jambo moja mzee. Tuachane na ya masuala kwamba sijui ulisimama na dem sijui vitu gani. Wewe una mahusiano na Mese?
Messi, Messi.
Mese.
Mese mimi kwanza simfahamu. Hapa mimi nilikuwa nimesimama naye mtoto mmoja anaitwa Maso Gange.
Oe mwacha.
Hata Bell 9 mwenyewe kashaimba hiyo nyimbo, anakuambia kabisa anamwimbia Maso Gange.
Sikiliza.
Unaniambia wewe unafananisha Mese si mweusi yule. Sasa yule nilikuwa nimesimama naye si mweupe.
Kwa hiyo kumbe Mese unamjua, ulikuwa unajitoa akili.
Sio kwamba namjua mimi, kama unamzungumzia huyo Mese, si Mese yule bonge bonge tipwa tipwa. Mwenye miziwa sijui kama ndare na karibia kugusa kiuno hapo. Sasa wewe unanifana jiheshimu bwana wewe. Mimi kuna mademu akuniambia bwana mimi naweza nikatoka. Mimi nikatoka na tipwa tipwa tetema lile ndugu yangu.
Sawa tipwa sawa tipwa tipwa tetema. Lakini mwisho wa siku mimi moyo umependa pale ujue mzee. Yule ni mwanamke ambaye nampenda, alafu hakuna kitu kibaya sana kinachoua undugu kama mahusiano au kama mwanamke. Na ndio maana nimekuja hapa unipe jibu moja tu, unatoka na Mese utoki naye?
Mimi labda nikuelekeze kitu kimoja ndugu yangu Kamugisha, kama ujue. Mimi naye kwanza ni vitu vili tofauti. Mimi ni handsome. Sijui umeelewa? Ukiniangalia tu wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ni Mnyamwezi. Alafu mimi mwenzio nishatembea, yani kuhusiana na wanawake unibabaishi kwa mwanamke. Kwanza mimi yule dem gani yule mimi wa kuwa naye? Mimi ndugu yangu kuna tepu zangu, kuna figa fulani hivi, kipotable, ukiangalia mtoto labda kidogo hata sawa anapenda kijungu, lakini ukiangalia hata nyuma nafsi nakwambia bonyeza ushinde. Sasa demu yule ana shape ya Khadija Kopa, ukaniambia mimi wa kutoka na Messi rafiki yangu. Sasa wewe demu kabisa una kweli analo lakini limepigwa pasi.
Baridi. Sasa mimi nasemaje?
Ehe.
Mimi nikigundua chochote kile ambacho kinaendelea wewe na Mese au umenidanganya kwa kuchukulia kwamba labda kwa sababu yule mwanamke mimi nampenda afu mwisho wa siku kaleta masiara, undugu utavunjika. Mimi nakwambia ukweli, undugu utavunjika brother Kijiko.
Mimi labda nikuthibitishie tu, mimi yule demu stoki naye, na kama anajipakazia mwambie bwana Kijiko kaniambia ukome na ukomae. Sijui umeelewa?
Baridi, wewe jiweke uwe nsamboyo.
Wewe si unaniona mimi mwenyewe, mimi nimeshatembea wewe. Unajichukuliaje wewe rafiki yangu? Alafu unajua Kamugisha, jiangalie unajua. Unataka kuingia kwenye 18 zangu. Mimi wa kutoka na demu kama unaenda kunipakazia demu kama lile. Mimi nataka mtoto hata wa kupanda juu. Ah, Messi anaweza kupanda juu yule. Wewe una wazimu nini?
Wewe bwana, acha utani wako bwana. Mimi Raula nakupenda kinoma noma yani.
Sikutaki tena.
Unitaki tena?
Sikutaki tena Mkojani.
Haiwezekani. Twende nyumbani bana mpenzi wangu, acha kufanya ujinga wako.
Mimi niende kwako. Niache tu. Inatosha.
Raula.
Mkojani.